Kama mnavyofahamu, hivi karibuni tuliviruhusu vyuo ambavyo si vyuo vya afya kuendelea na udahili wa mkupuo wa Machi. Na kwa kupitia barua yetu ya tarehe 10 Machi 22 kwenda kwa wakuu wa vyuo, baraza liliviruhusu vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi kufanya udahili wa wanafunzi kwa mkupuo huo wa Machi ambao nimetangulia kusema. Na ili kuzingatia ubora wa elimu na mafunzo yatolewa na kuondokana na changamoto zilizojitokeza katika udahili wa mkupuo wa Machi kwa miaka iliyopita, kumbukeni kwamba hapo awali tulizuia udahili huu. Baraza lilivielekeza vyuo vilivyohitaji au vinavyohitaji kudahili wanafunzi katika mkupuo huo kutuma maombi ili kupata kibali cha baraza kama kuna vyuo vinahitaji kufanya udahili wa Machi. Maombi ya udahili wa wanafunzi wa mkupuo wa Machi ni sharti yabainishe uwezo wa chuo katika kuendesha mafunzo kwa wanafunzi wa mkupuo huo, na uwezo huo ni pamoja na miundombinu, yaani chuo kioneshe kwamba kina miundombinu, kina walimu wa kutosha kutoa mafunzo katika mikupuo miwili. Kumbukeni pia kwamba vyuo vinaruhusiwa kufanya udahili kwa mkupuo wa Septemba ambao huwa tunasema ni udahili mkubwa kwa sababu una muda mrefu. Sasa kwa sababu kuna wanafunzi ambao wanabaki katika kipindi hicho, basi vyuo vinaruhusiwa kudahili wanafunzi. Sasa haviruhusiwi tu kwa sababu vinataka, ni mpaka vigezo vifuatwe, vijulikane kwamba hivyo vyuo vina uwezo wa kudahili katika mikupuo yote miwili, kwa sababu hapa tunazingatia miundombinu na walimu na sifa zingine ambazo zinafanya chuo kuweza kudahili wanafunzi katika mihula miwili. Hata hivyo, imebainika kuwa kuna vyuo tayari vinaendelea kufanya matangazo na kupokea maombi ya nafasi za masomo kwa mkupuo wa Machi bila kuwa na ridhaa ya baraza. Kitendo hiki sisi tunasema ni kinyume na utaratibu ambao tumeshautoa wa kwamba kila chuo kinachotaka kudahili katika kipindi hiki cha Machi lazima kilete maombi. Lakini kuna vyuo ambavyo vimeendelea kutangaza bila kupata ridhaa ya baraza. Ndio maana tunasema kwamba hiki ni kitendo cha kukiuka taratibu zilizowekwa. Hivyo baraza linavielekeza vyuo vyote vinavyohitaji kudahili wanafunzi katika mkupuo wa Machi kuleta maombi yao ili yafanyiwe kazi na sio kutoa matangazo kama vyuo vingine vilivyoanza kutoa matangazo na kupokea wanafunzi. Tayari kuna vyuo ambavyo vimeanza kupokea wanafunzi bila kupewa kibali cha kupokea wanafunzi. Na vyuo hivyo vitachukuliwa hatua za nidhamu na ikiwezekana kusitishiwa kufanya udahili. Kwa hivyo tunavionya vyuo ambavyo havijaleta maombi na vinatangaza na kuanza kuchukua maombi ya wanafunzi kwamba wasifanye hivyo mpaka wapate kibali cha baraza. Na mara tu watakapokuwa wameleta maombi yao yatafanyiwa kazi, na kama vinakidhi vitaruhusiwa kufanya udahili wa Machi hapa. Lakini kuna vyuo kama vinne tayari vimeanza kutoa matangazo na kuanza kupokea maombi ya wanafunzi bila kuwa na kibali cha baraza, kwamba lazima tujiridhishe kwamba hicho chuo au hivyo vyuo vina uwezo wa kuendesha mafunzo katika mihula miwili, kwa sababu kuna baadhi ya vyuo ambavyo havina walimu wa kutosha, lakini pia miundombinu yake ni michache, lakini wanataka wapokee wanafunzi wengi kinyume na utaratibu ambao ume.
Let it go.